Sasa nikaamua mimi mwenyewe kufanya uchunguzi. Je, isikuwe mimi nafuata Uislamu kwa sababu mzazi alislimu? Sasa nikaanza kupekua vitabu, nikipata hivi, kwa sababu babangu alikuwa ni pasta, namuuliza pia maswali kadhaa. Hivi hakuna katika Biblia nzima kutokea Genesis to Revelation, hakuna mahali nimepita hata statement moja ambayo inasema Ukristo ni dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Nikakuja kupata katika Qur'ani kwa suratu Al-Imran, sura ya 3 katika Qur'ani, aya ya 19, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wa channel hii ya Straight Path Dawah, mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo, na nikiwa hapa katika county 001 Mombasa County, niko na kijana mmoja ambaye ningependa atoe simulizi fupi sana jinsi alivyokuwa Muislamu, na ni kijana wa Kimasai. Wamasai nasema tuko bumper to bumper, tunaendelea vizuri na wao alhamdulillah. Wengi sasa hivi wameanza kuelewa kwamba Uislamu ndio dini ya haki, sababu Uislamu sana sana huwa unaendana na mila na desturi za baadhi ya makabila yetu ya Afrika. Kwa hivyo Muislamu akikaa chini na Mmasai wanaweza kuelewana katika mambo mengi sana kuliko wale ambao watahitalifiana. Kwa hivyo kijana sasa hivi anasoma hapa Mombasa na vile vile ni shabiki sugu wa Straight Path Dawah, na anasema angependa kuwa pia vile vile dai. Kwa hivyo inshallah tumsikilize kijana, na ni kijana ambaye ana bidii mashallah, ni hafidhul Quran, amehifadhi Qurani, yani kitabu kizima anakisoma kama vile kiko hapa mikononi, anatazama hivi yani. Lakini huu ndo uzuri wa Uislamu na miujiza ya Qurani. Hebu leo ukiambia mtu ahifadhi kitabu kingine chochote aweke kichwani, haiwezekani. Lakini Qurani Mwenyezi Mungu anajalia watu wanaweza kuhifadhi katika nyoyo zao. Inshallah tumsikilize kijana yetu.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Basi ndugu zangu Waislamu, ningependa tu kuwaeleza vipi mimi niliingia katika dini ya Uislamu.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Musa Lemole, nimezaliwa mahali inaitwa Suswa, sehemu ya Narok. Na mimi ni hafidhul Quran na mimi ni Masai. Lakini kwa sasa hivi tunaishi sehemu inaitwa Ngoswani, side za Narok. Na kaa jina nu Musa Lemole na kaingwa nanu wueji naji Ngoswani. Kayiolo iltung'anak kumok le Ngoswani. Lakini Uislamu ndio dini ya haki ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Nabiullahi Adam ili afikisha kwa ulimwengu. Na kila mtume aliyokanyanga katika mgongo wa hii ardhi basi alikuwa ni Muislamu. Nabiullahi Isa alikuwa ni Muislamu. Nabiullahi Nuh alikuwa ni Muislamu. Nabiullahi Isa ambaye Wakristo wanamjua kama Yesu alikuwa ni Muislamu. Na ningependa tu kuprove kwa jambo kidogo sana, vile wale watu ambayo wanafanya filming ile wana act, ukiona vile walivyompamba Nabiullahi Isa Wakiwa wanamtambua kama Yesu, basi amevaa kanzu. Mbona wasimpambe akiwa amevaa suti? Hiyo tayari ni ishara ya kwanza ya kujulisha kuwa Uislamu ndio dini ya haki. Na vitu ambavyo nimejifunza katika Uislamu ni usafi. Tukienda kuangalia, hakuna dini ambayo inafundisha usafi kama Uislamu. Mfano, wakati nilipokuwa Mkristo, ilikuwa sisi tukiona Waislamu wanaenda na maji chooni, yani ni kitu ya ajabu. Kwa sababu vipi mtu ataenda na maji chooni na ni kitu ambayo watu wanapikia? Ambaka saa zingine ilikuwa watu wakija wakiniambia, saa zingine mimi nikinywa maji na imagine nakunywa maji, hiyo ni tishu ya Waislamu. Lakini saa zingine mimi ilikuwa nikiwacheka tu, kwa sababu wakati huo sikuwa na experience ya kuwalingania, kwa sababu wakati huo nilikuwa Muislamu mpya mpya. Lakini alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala kidogo akanipa ilmu, sasa kidogo naweza walingania. Kwanza kusilimu kwangu, familia, kwa sababu babangu alikuwa ni pastor. Sasa babangu alikuwa sana akifanya saa zingine na wale wahadhiri mashekhe wakimjia, huwa saa zingine alikuwa akifanya dawa nao. Lakini kusilimu kwangu ni kwa sababu ya wazazi. Ilikuwa ni 2010 wakati nilikuwa nina umri labda ya miaka 7 hivi. Wakati huo sisi kama familia nzima tulisilimu isipokuwa brother zangu wawili. Wakati huo, wakati tumesilimu, kila mtu alipelekwa mahali tofauti tofauti ili wapate ilmu din. Kwa sababu kuna hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, al-ilmu din faridatun ala kulli muslim, ni inampasa kila Muislamu ajue apate ile ilmu ya kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala, ni nini Allah subhanahu wa ta'ala anataka katika huyu mwanadamu. Sasa wakati huo mimi nilipelekwa Machakos, mzee akapelekwa mahali tofauti, mama pia akapelekwa mahali tofauti, brother zangu pia wakapelekwa mahali tofauti. Sasa baada ya mwaka moja sote tukakutana, kila mtu. Baada ya hapo dada zangu wakaolewa, lakini waliolewa sehemu ambayo hakuna Uislamu. Ijapokuwa Waislamu ndio waliozeshwa kwa madada zangu, walikaa sana sehemu ambayo hakuna mazingira ya Kiislamu, wakaritadi wote isipokuwa mimi na babangu na mamangu marehemu, ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpenda akamchukua wakati ya August tarehe 8 mwezi wa August tarehe 8 2021. Lakini sasa imebakia mimi tu Muislamu na babangu. Mimi wakati nimefikisha umri wa balighi, hapo wakati nishaanza kujitambua kabisa, nilisema siwezi chukua Uislamu kwa sababu babangu ndiye alisilimu. Sasa nikaamua mimi mwenyewe kufanya uchunguzi. Je, isikuwe mimi nafuata Uislamu kwa sababu mzazi alisilimu? Sasa nikaanza kupekua vitabu, nikipata hivi, kwa sababu babangu alikuwa ni pastor, namuuliza pia maswali kadhaa. Hivi hakuna katika Biblia nzima kutokea Genesis to Revelation, hakuna mahali nimepita hata statement moja ambayo inasema Ukristo ni dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu Mwenyezi Mungu, ikiwa kweli Ukristo ni dini ya haki, mbona asiseme katika Biblia? Nikakuja kupata katika Qur'ani kwa suratu Al-Imran, sura ya 3 katika Qur'ani, aya ya 19, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, kwa hakika dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Kwa hivyo tayari hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameprove katika Qur'ani kuwa Uislamu ni dini yake. Na pia katika Suratu Al-Maida aya ya 3, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, al-yawma akmaltu lakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo hii mimi nimewakamilishia neema zangu na nimeridhia dini yenu kuwa Uislamu. Hiyo ni another proof kuwa dini ya haki ni Uislamu. Kwa hivyo ningependa sana, kwa sababu mimi inspiration yangu sana nimekuwa nikiangalia watu wa Straight Path Dawah, nimekuwa nikiangalia wale wakina Salim Ngwao TV. Kwa hivyo ningelipendelea sana nikuwe mmoja katika wale wahadhir, ikiwa lakini sina experience vile, lakini nikiamua nini na nikipata yule mtu ambayo ana ile elimu ya dawa kisawasawa, naamini nitakuwa mtu mmoja mzuri sana katika dawa. Shukran lihadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani.
Tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye.